Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana bibi harusi wa taifa pamoja na bwana harusi wa taifa, hapa na wazungumzia watu wawili tu, Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Tulishuhudia ndoa ya wawili hawa. Ilikuwa ni ndoa ambayo ilifunika jiji la Dar es Salaam kiukweli. Tunaweza kusema tunampongeza sana Stephane Aziz Ki kwa hatua kubwa hii ambayo ameichukua. Kuingia kwenye ndoa sio jambo la mchezo mchezo, hasa hasa ukiangalia mwanamke ambaye amemuoa basi ni mwanamke mrembo, lakini pia ni mwanamke ambaye ni maarufu. Lakini pia Hamisa Mobetto kitu cha pekee ambacho amekifurahia sana kwa mume wake Stephane Aziz Ki, basi amekuwa ni mwanamume ambaye amemuonyesha upendo wa dhati. Ukiangalia mwanadada Hamisa Mobetto amezalishwa watoto wawili, lakini hakufanikiwa kuolewa na hao wanaume wote wawili ambao wamemzalisha. Ukiangalia mtoto wake wa kwanza alizaa na Majizo, CEO wa EFM, lakini mtoto wake wa pili amezaa na msanii Diamond Platnumz. Licha ya kwamba Diamond amemkataa mtoto yule, lakini kwa upande wetu sisi bado tunaendelea kumhesabia yule ni mtoto wa msanii Diamond Platnumz, licha ya Diamond kumkataa mtoto yule. Sasa Hamisa Mobetto siku ya leo amewafurahisha sana mashabiki zake baada tu ya kuposti vipimo vya ujauzito kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuandika kuwa ni hatua nyingine, basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hicho ni kitu ambacho kimewafurahisha sana watu wengi, na wamejitokeza marafiki zake wengi sana kumpa hongera kwa hatua kubwa hiyo ambayo ameweza kuipiga, kwani tunafahamu wako watu wengi sana wapo katika ndoa zao lakini bado hawajajaliwa kupata watoto. Lakini Hamisa Mobetto ameshukuru sana kwa hatua hii kubwa, lakini pia kitu cha pekee ambacho anaendelea kukifurahia basi penzi lake pamoja na Stephane Aziz Ki limeendelea kuwa penzi bora sana. Lakini pia Aziz Ki ameendelea kuwa mwanaume wa maisha yake. Hakuna mwanaume yeyote ukiangalia kwa dunia ya sasa hivi anayekubali kumuoa mwanamke ambaye amezalishwa watoto wawili. Ukimwangalia Hamisa amezaa watoto wawili, baba tofauti tofauti. Tunaweza kumpigia saluti sana shemeji yetu Stephane Aziz Ki kwa namna ya tofauti ameamua kuuaminisha ulimwengu. Pia hata hawa masingomaza basi wanatakiwa na wao wapate wa kuwastiri. Hamisa Mobetto amepata wa kumstiri. Lakini pia swala kubwa ni hili ambalo Hamisa amevujisha vipimo vya ujauzito na kudai kuwa anaenda kuwa mama wa watoto watatu, lakini tunaweza kusema ataenda kuwa mama wa watoto watano kwa sababu Stephane Aziz Ki ana watoto wawili, lakini Hamisa Mobetto ana watoto na yeye wawili, na huyo ambaye anakuja basi watakuwa jumla ya familia ya watoto watano. Mtoto wa mume wako ni wa kwako, lakini pia Aziz Ki mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwake, na ndio maana tunasema basi atakuwa na watoto jumla watano, wawili wa Aziz Ki na wengine wa kwake ambao wamezaa na wanaume tofauti tofauti. Hilo ni swala kubwa sana ambalo Hamisa amelivujisha kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wameonekana kumpa hongera, hasa hasa rafiki yake kipenzi mwanadada Wema Sepetu amemwambia anajivunia sana wewe my dear, hongera kwa hatua hii kubwa ambayo umeipiga, kwani sio jambo la masihara au sio jambo la mchezo mchezo kuweza kukubali kushika ujauzito na kuutunza. Wapo watu wengi au wasichana wengi ambao wanapata ujauzito unakuta bado muda wake wa kuenjoy, basi anaamua kuutoa ujauzito hile, na ni kitu ambacho kinakatazwa katika dini za pande zote mbili, Waislamu na Wakristo wote wanakataza swala zima la kutoa ujauzito. Lakini unaweza kuona ni kwa namna gani kwa sasa hivi wasanii ni kama vile wameamka hivi na wanapenda sana watoto. Ukiangalia wasanii wengi wameamua kuzaa. Ukimwangalia msanii wa filamu huyu Jacqueline Wolper kwa sasa hivi ana watoto wake wawili. Ukimwangalia Aunty Ezekiel juzi tu hapo alijifungua mtoto wake mwingine wa tatu ambaye amezaa na Kusa. Wasanii wengi sana, Elizabeth Michael na yeye Lulu ana watoto wake wawili. Unaweza kuona ni kwa namna gani sanaa sasa hivi inafanywa kwa namna ya tofauti sana. Zamani msanii ukizaa ni kama vile unapotea katika ramani, lakini kwa sasa hivi wasanii wanazaa na wanaendelea kuonekana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia mfano mzuri sana ni msanii Nandy, namna ambavyo amezaa mtoto wake mmoja, lakini bado anahiti na anafanya vizuri sana katika sanaa yake ya muziki. Kwa hiyo tunaweza kusema swala la kuwa na mtoto basi aliwezi kumzuia msanii kufanya kazi zake za sanaa, na hivyo basi kwa Hamisa Mobetto ameamua kubeba ujauzito wa mume wake Stephane Aziz Ki. Angeweza kusema tu enjoy kwanza, lakini yeye binafsi ameona ya nini nikae akati niko tayari ndani ya ndoa na mtoto ambaye atazaliwa atakuwa ni mtoto wa halali kabisa, wala sijazini. Hamisa Mobetto ameamua kufunguka waziwazi na kudai kuwa furaha yake kubwa ni kwamba anakwenda kuzaa na mwanaume wa maisha yake, yani mwanaume wa ndoto zake ni Stephane Aziz Ki. Alikuwa akitamani sana kupata mwanaume ambaye atampenda lakini pia atamthamini. Lakini kitu kikubwa ambacho Hamisa Mobetto huwa anakipenda sana kukiongelea, alikuwa anatamani kupata mwanaume ambaye atamkubali yeye pamoja na watoto wake wawili. Kuna baadhi ya wanaume wanaoa wanawake lakini anamwambia watoto wako basi mimi sitaki niwaone nyumbani kwangu, bora uache kwa mama yako au kwa ndugu yako yoyote, lakini sisi tutaenda kuanzisha familia yetu wenyewe. Lakini ukimwangalia Stephane Aziz Ki amekubali kabisa Hamisa Mobetto aishi na watoto wake wote wawili pale nyumbani, na atawahudumia, atasimama kama baba mlezi, kwa sababu watoto wale wanalelewa na wazazi wao, japokuwa yule wa pili Dylan yeye analelewa na mama yake peke yake baada tu ya Diamond Platnumz kumkataa mtoto huyo ambaye ni Dylan. Ni bahati ya namna gani ambayo Hamisa Mobetto anayo kupata mwanaume ambaye ameweza kuziteka hisia zake, lakini pia mwanaume ambaye anamuelewa kwa kiasi kikubwa sana. Tuendelee kuwaombea wafike mbali zaidi, na wenye husda basi waweze kukaa mbali, kwa sababu ukiangalia swala la ndoa ni swala la ibada katika dini ya Kiislamu. Ndoa ni ibada kabisa, na ni nusu ya dini na ni kitu ambacho kinaheshimika sana, lakini pia vile vile kwa Kristo ni kitu ambacho kinaheshimika kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo basi tunaweza kusema tunawaombea kila laheri Stephane Aziz Ki pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, basi waendelee kuijaza dunia kama ambavyo ahadi ilivyo kuwa ni kuijaza dunia tu, hakuna kitu kingine ambacho kinatakiwa kufanyika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Hamisa kuvujisha vipimo vya DNA na kuonesha ni kwa namna gani ana furaha kuzaa na Stephane Aziz Ki? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.